Sasa cha tuone ni kota ya pili hii, 10 kwa 16, 6 points game, na Dar City waanza kuondoka hivi hivi mzaa mzaa kuta sasa range ya point 30 huko.
Wanasema Waswahili wana msemo wao, wanasema safari huwa ni nzuri inapokuwa mwishoni.
Nikusikia uliweka neno lile wakati mechi ile ya kwanza inacheza, nilipata kusikia kidogo kwa fuatilia kupitia YouTube Stein TV, nikasikia umetia neno unasema, shehe, safari ni nzuri kwenye mwisho.
Mwishoni.
Felix sasa, angalia ile nzuri, Sheila, what a beautiful back door.
Sheila. Whoa!
Sheila amekwiva kweli kweli, that was a very beautiful back door.
What a move.
Time na zenyewe sio rafiki. Alex moja kwa moja amekosa Aguto, yeye na Rim,
What a pass. Whoa, what a pass. What a pass.
pasi nzuri kwelikweli, lakini Aguto sidhani
Good court vision. Yani tunapoongelea point guard inatakiwa uwe na good court vision. That is a ball IQ. Kwamba ni nyakati gani ni hawa watu wanakuwepo juu wametupress na sisi tunapitisha mpira sehemu gani. Ni uzembe wa mchezaji kukosa pale, lakini all in all it was a good pass.
peke yake.
Siwezi nikamlaumu Alex bwana kwa kitu alichokifanya.
Na sasa ni Felix Jesus akiwa na ball imeenda kwa Elijah, kipande cha baba kile amekutana na Jordan. Angalia kipande kile, kazi kweli kweli, kabana na yule baba ushibe haswa. Nasma referee on the way from Zanzibar, na ni international referee pia, moja kati ya waamuzi makini kweli kweli na wenye kuona vingi. Unajua huwezi kuona vitu vyote, lakini wenye kuona vingi na kuacha vichache.
Na kukumbusha tu Coach Maximo, unajua ili referee awe mzuri zaidi anatakiwa kwenye game moja aite calls zisizopungua 15. Yeah, na Nasma yupo kwenye hilo anajilinda sana na ndio maana amekuwa international referee.
Wanasema game moja umeita foul umeita faul 20.
Call filimbi zako zinatakiwa zisikike mara 15.
Of course zinaweza zikazidi according to game situation.
Yeah.
Unaweza ukachezesha watu wa vita.
Tena kwa watu wa vita wenyewe wanakuambia ndo nzuri zaidi, filimbi zinaweza zikalia.
Unaweza ukachezesha watu wa vita ukajikuta ukiacha unapasuana.
Yaani wenyewe wanakuambia, unasikia Coach Maximo?
Inakuwa ni uwanja wa vita. Sasa ndio
Wenyewe wanachokisema wanakuambia ukichezesha watu wa namna hiyo wenye vita vita inakuwa ni vizuri sana kwa sababu zinaishia call 5 au 10.
Shalom, kazi kweli kweli, na score zimeganda 18 kwa 10. Wanaofunga hapa ni Dar City peke yake. Vein hawajafunga bado kota yote hii, na pigwa press ile, dakika 5 na sekunde 10 zikisalia kumalizika kwa kota ya pili, na score ni 18 kwa 10. Angalia pressure ile. Sasa ni mpira wa Dar City, pressure ile ni pressure kubwa kweli kweli.
Amini Kosa, team captain.
Angalia hiyo sasa, Felix with a low pass.
Elijah
Elijah anatumia nguvu haswa, na ni aina ya mchezaji mwenye nguvu kweli kweli. 10 kwa 20
10 point.
ni 10 points game. Kwanza kumekuwa kugumu kwa Vein. Very good pass.
Another pass.
Mulumba anautupa, ni kama wanaogopa sasa Vein.
Oh!
Ya kwanza ilikuwa ni ya Gutu, sasa ni Mulumba peke yake. Alex awape nini sasa?
Ikidigwe Shalom Alex.
Na ball sasa ni ya Vein.
Coach Maximo.
Bye bye.
Unaona anachokifanya Alex bwana. Amekuwa ni guard ambaye anatumia vitu vizuri. Walking. This is a kind of a turnover ambayo inaniumizaga sana kwa wachezaji. Lakini anachokifanya Alex bwana ni usahihi katika utoaji pasi na nyakati sahihi zaidi. Na hii ndio maana unaona anajitahidi kuwatoa Veins kwenye shinikizo la pressing. Na wiki iliyopita nilijaribu kusema kama mtu atacheza kwa staili hii akawa na uwezo wa kupitisha mipira namna hiyo, maana yake inakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kucompete na Dar City. Lakini so far Dar City wamegundua wapi walipokosea. Wow!
Si mchezo. Wacha ile Meshak kipande kile, lakini angalia Amini Mkosa la kutia mkono. Amini Mkosa nilikwambia
Lazima tushangae, Shalom alikuwa anataka kufanya kitu cha ajabu hapa, lakini bahati mbaya ile danki imetoka. Alley-oop from 3 point.
sio mchezo ile.
3 point alley-oop.
Ilipigwa pia Dar City hapo, walishawahi kufanya inbound alley-oop
Na
Angalia mashabiki hao wote wamekuja kuangalia mchezo huu mzuri kweli kweli wa kikapu.
Au ni vijana outsider bwana. Outsider na Mlimani BC.
Namuona mtu wa kazi kweli kweli yule.
Felix Mulumba.
Yule Felix ni mtu Mutaba ni mtu wa kazi hasa yule.
Mutaba. Wenyewe
Unamwangalia Emmanuel Mulumba.
anamwangalia ndugu yake na walikuja wote hawa ujue.
Walikuja wote ndio.
Walikuja wote. Emmanuel pamoja na Felix walikuja wote. Wamemsahau Marcus. Felix anakosa.
Scores ni 20-10. Tayari kota hii ya pili wamefunga points 12 timu ya Dar City mpaka sasa hivi, lakini timu ya Vein hawajafunga points zozote wala points yoyote. Kota hii mpaka hapa ilipo hawajafunga point yoyote timu ya Vein toka wameingia kota ya pili, na sasa hivi zikisalia dakika 3. Maana yake hii inatuambia ni kwamba good defense kwa Dar City.
Dar City wamefungua key yao na kwamba imekuwa ni good defense kwao.
Vein wamecheza dakika 6 bila kufunga point yoyote. Hii nayo ni record. Lakini wao kota ya kwanza wameongoza kwa scores na sasa hivi hawajafunga point yoyote. Leonard kwa Ima Mulumba, vusha kwa Alex. Alex utulivu mkubwa sana, watu wanakimbia
Alex bwana tumesha.
nzuri ile kick out. Emmanuel Murumba for 3.
Wow!
That's good. Na amefuta kosa lile. Ni point ya kwanza toka wameanza kota ya tatu, kota hii ya pili timu hii ya Vein, na point yao ni 3 points ya kwanza.
Wanaanza na 3 point ya.
Mini mkosa hapa, kuna kitu kinatafutwa hapa. Angalia handover hizo, angalia sasa kwa Felix Elijah, watu wamepiga block ile kiroho ngumu na wamechukuliwa mpira, watu hapo kazini. 13 kwa 20, 7 points game. Wacha tuone hiyo,
Hali imechangamka kidogo na game ya leo imechangamka kweli kwa sababu Veins wameamua kucheza kwa nguvu zote, huku Dar City wakiamua kufungua ile defense yao, na so far wamefanikiwa kuifungua, na ndio maana wana lead kwenye kota hii kwa range ya basket zisizopungua 12.
wacha tuone sasa, naweka zile na ni 22 kwa 13, 11 points game, ni 9 points game.
Yeah, range ya point
Alex utulivu, what a beautiful pass, Mesha and a count.
and one.
Cheza foul Elijah, lakini Meshak anaweka point good ile na anakwenda kwenye line kushoot one throw ama single throw.
15 kwa 22 sasa, 7 points game here in Don Bosco Upanga, na Stein TV ndio wanahusika kwenye kurusha matangazo haya ya live moja kwa moja mubashara kabisa kutoka hapa hapa Don Bosco Upanga. Bet Power, ile kauli yako usema nguvu haikopeshwi.
Nguvu haikopeshwi.
Bet Power ndio mchongo mzima na ndio anasimamia ligi yote ya BDL 2026. Angalia watu wamekuwa na njaa, wamechukua block ile. Sasa kwa Meshak.
Alex Bwana amekuwa akifungua key ya Dar City na mostly kwa aina ya pasi zake, bounce pass pamoja na no look pass zimekuwa zina msaada mkubwa kwao. Kama kungekuwa kuna utulivu, basi tungekuwa tunaongelea sasa hivi ni only one point, single point ambayo wangekuwa wamezidiwa.
Sadun Emmanuel Mulumba with a deep three. Another one from mtu ya Kongo, Emmanuel Mulumba.
Oh! Fimbu, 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 fimbu. Tobeka nanga.
Three pointers hizo ni consecutively two three pointers from Emmanuel Mulumba, the ex Stein Warriors player, na rebound kwa Mulumba tena. Sasa wameamua kurudi kwa tatu tu hawa. Alex ana utulivu kweli kweli, tena hiyo three pointer no good this time. Score ni 19 kwa 22, ni 3 points game. Dar City wako sasa kwenye, angalia play inavyotengenezwa, hand over Shila kitikisa mtu, angalia ile tukashikishwa chini, piga deki.
Oho!
Shila with the deep three. Elijah amekumbana, nilikwambia na Meshaki pale. Huyo ni Alex anakwenda kulalamika. Amini Mkosa na
Refa anampiga technical number 7.
technical foul
Number 7 anapata technical. Unajua kwa faida ya watazamaji, kwa nini Amini Mkosa anapigwa technical? Anapigwa technical kwa sababu anaongea na refa huku umeziba mdomo, maana yake tunaashiria kwamba wewe unaongea kitu ambacho sio sahihi. Sawa? Lakini kama angekuwa anaongea naye kawaida tu na bila ukali au nini, basi ingekuwa ni warning, ingekuwa warning kwa kawaida.
hiyo ni kwamba kuna taratibu za kuweza kuzungumza na referees ama officials. Sasa ni 20 kwa 22, mechi imekuwa ngumu kweli kweli, na Stein TV popote ulipo pale Tanzania, iwe ni hapa hapa Dar es Salaam, Tanga, Iringa, Mbeya, Morogoro, kote kule.
Oh!
Alex, Alex, ile ni 23 kwa 22, utawala wa points ukirudi kwa Vein na three pointers imeshapigwa sasa hapa mfululu, Emmanuel akipiga three pointers mbili na moja hii ya Felix.
Oh, from deep. Hey, hey.
Sasa Kisomwe with the rebound. Alex utulivu kweli kweli, na Alex amekuwa na utulivu mkubwa sana, muda na wenyewe ukiwa unayoma kweli kweli.
Hey.
Shila utulivu sasa kwa Shila ndio changamoto.
Saduni na Shila.
Amini Mkosa, nice fake kick out.
Shila inside.
Shila try to go inside mid range jumper,
Emmanuel Mulumba.
na Amini Mkosa anacheza foul. Ni Alex amekuja kwa koja la Vein kwa utulivu tu ambao anautumia katika kucheza, na muona hapa referee
Atwabi Mkoba.
Atwabi huyo mzee wa Dodoma anapenda kumuita hivyo.
Na sio Dodoma tu, Kondoa. Kwa vizuri.
Nilikuwa sitaki kuisema hiyo, unamaanisha anakaa nje nje sana.
Yani na ameondoka akiwa na masharti makubwa sana kutoka kwa bosi wake.
Felix Saidoni, utulivu unakuwa changamoto kwake,
Shalom.
na akakataa referee, ni travel, ni kweli travel ile. Na sasa ni sekunde 30 zimesalia, 22 kwa 23,
23 za Veins na 22 ni za kwao.
na mpaka zinabaki dakika 3.
Dasi.
Dar City walikuwa wameshafunga points 12, wao Vein wakiwa wamefunga points 3, lakini zimepigwa 3 points za mfululizo kweli kweli, na sasa hivi wao wameshafunga points 13 timu hii ya Vein. Wacha tuone 30 seconds hizi hapa, mchawi ni utulivu tu, inapigwa press ya kiwango Dar City. Sobwe kwa Emmanuel Mulumba, sasa umefika kwa master of the game Alex.
Bwana.
Alex, Alex, utulivu mkubwa kwa kweli.
Bwana.
3 point Alex, three pointers here from Don Bosco Upanga and make it to 26-22, Vein up.
Another 4 point. Oh! Another one. Hey, hey.
The game's so hot. It's seconds. Kota ya pili imekamilika hapa kwenye viwanja hivi vya Don Bosco Upanga, na game ni 26 kwa 22, 4 points game, 26 akiwa nazo Vein na 22 Wakiwa nazo timu ya Dar City.
Oh!
Mchezo mzuri kweli kweli, mchezo mgumu, lakini mchezo mtamu haswa. Tunaweza kuona mchezo wa aina gani hapa, na ni half time sasa, tunakwenda kupata chambuzi ya kina kweli kutoka kwa Otto Van Bismarck, lakini atakuwa na coach yule, tunakwenda kuona hapa chambuzi za kina, lakini mchezo ulikuwa ni mzuri kweli kweli, na ni mzuri mpaka sasa, kwa sababu ukiangalia timu ya Vein haikufunga mpaka zimesalia dakika 3, wacheza almost dakika 6 na sekunde bila kufunga points zote.
Coach Maximo bila kupata score.
Kwa point yao ya kwanza ilikuwa ni 3 pointer from Emmanuel Mulumba, lakini wakaweka 3 pointers ya pili tena from Emmanuel Mulumba also. Wakaja wakafunga na ukiacha zile za Mesha Kabelo, wakaja kufunga 2 3 pointers tena from
Meshake Meshake Alex Bwana ndo amefunga.
Alex Bwana. Kwa hiyo tayari kota ya pili wana 3 pointers 4 timu ya Vein, na Dar City wameonyesha bado ukakamavu kwa staili ile ya press ile ambayo wanaipiga, lakini leo tofauti ni kwamba Alex amekuwa mtulivu, lakini tukumbuke Sibanyoni pia yuko nje bado. Na sasa tunakwenda moja kwa moja uwanjani kuweza kumshuhudia Otto Van Bismarck akiwa na chambuzi za kina sana kutoka kwa moja kati ya makocha wazuri kwelikweli, coach Mbise.
Coach Mbise.
Kwako Otto Van Bismarck.
Yes, tumeshuhudia kota ya kwanza na kota ya pili kwenye mchezo kati ya Dar City dhidi ya timu ya Veins, na of course imekuwa ni mmoja kati ya mchezo mzuri sana ambao umekuwa ukame mkubwa sana wa points kwa maana ya kwa upande wa Veins, lakini pia kwa upande wa Dar City. Mimi naitwa Otto von Bismarck, karibu kwenye uchambuzi na tathmini ya halftime. Nipo na coach Ismail Mbise, tuzungumze tupate kufahamu pengine kipi ambacho kina happen kiufundi na kwa namna yake. Coach Ismail Mbise, tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa, mambo vipi?
Alhamdulillah, vipi wewe?
Poa, naona mambo yamechangamka, unaona.
Bana, mambo yamekuwa ya moto sana na tumeshuhudia moja kati ya mchezo mzuri sana coach Mbise, na kama ambavyo umetangulia kuzungumza, tumeshuhudia mchezo ambao umekuwa na ukame mkubwa sana wa points kwa pande zote mbili, especially kwa upande wa Dar City ambao tumeshuhudia kwa hivi karibuni toka msimu umeanza wamekuwa na mfululizo wa kupata points nyingi, kila games huwa wanapata points nyingi, lakini mchezo huu kidogo umekuwa ni mgumu kiufundi. Umeona kitu gani coach Ismail Mbise?
Kwanza ningependa kuwapongeza upande wa Veins kama ulivyosema mara ya kwanza kwamba Dar City most of the games ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri zaidi, especially wakifika hadi kota ya pili wanakuwa wanaamua sana matokeo. Unaona kabisa most of the games wanakuwaga wapo juu, lakini leo Veins wameweza kumaintain defense yao. Kwanza kabisa wameweza kucheza man to man inside the D match up. Unaona ile communication kwamba zile screen wanazocheza every day Dar City wameweza either mtu anapita under au mtu anaachia gap anapita kwa mbele. Kwa hiyo communication ya defense ndio imefanyisha kuwa offense nzuri sana kwa upande wa Veins. Kingine ku maintain the rebound. Ukiangalia mechi yake pale chini Ronaldo wote wanaenda timu nzima wanapo attempt Dar City unakuta nao wana crash wengi kwenye defensive rebound.
Kwa wameweza ku maintain zile defensive rebound. Ukiangalia Dar City pia wanacheza defense gani? Wanacheza place ambao ukiangalia wanacheza 1 2 2, ambao kila mpira wanaoenda wanalazimisha mpira uende kwenye sideline, ambao kule wanaenda wanakutrap ili urushe zile blind pass. Mwisho wa siku wao wanakuwa wana intercept ile mipira na kwenda kufunga, lakini Veins tumeona wameweza kutulia, ile composure, kushare the ball, kwamba wana fake the pass to make the pass, fake the pass and make the pass. Mwisho wa siku wanavuka kwa upande wa pili na kuweza kuattempt hizo na kupunguza makosa.
Kocha Ismail Mbise, Alex Bwana amebua, naweza kusema amebua kama one of the match still half time. Ameonyesha tofauti mkubwa sana, ameonyesha ile experience na exposure ambayo yuko nayo. Amekuwa na utulivu sana kwenye kota ya kwanza na kota ya pili, anaisaidia Veins wana level scoreboard kwenye kota ya pili, mwishoni mwishoni hapa anaisaidia pia wana lead point 26 kwa point 21 ambazo kazipata Dar City. Ni kwa namna gani utulivu ambao yuko nao Alex bwana umeweza kuisaidia pengine Veins kukam na kucheza kwenye rhythm yao?
Kwanza no doubt ukimzungumzia mtu kama Alex ni mchezaji ambaye ameshakuwa almost like 7 years katika msimu wa RBA katika ligi ya Dar es Salaam. Ni mchezaji ambao ashacheza Dream Team, ni mchezaji ambao ashaitwa asilimia kubwa kwenye national team. Kwa hiyo the way kitu anachokifanya sasa hivi angekuwa anafanya mtu mwingine ambaye ni rookie, ningesema kwamba okay, bravo, lakini ni majukumu yake ya msingi ambayo yeye anatakiwa kuyatekeleza na anayatekeleza vizuri. Ukiweka ukirate katika asilimia out of 10 up to now katika two quarters, sasa hivi unaweza ukamrate kwenye 8% kafanya vizuri. Unaona kabisa kama Dar City wanacheza trap ambao wanaanzia juu defense yao, anaweza wakatoa first kila pass, anaweza kuchukua mtu mmoja akaja watu wawili akaweza akatoa extra pass, which means wanaenda kuwa wengi zaidi mbele. Yeye anabaki na watu watatu, wale watu watatu against mtu mmoja, anaweza kutoa pass, mwisho wa siku akaenda wakafunga. Lakini kuna mistake ambazo wanamwangusha nayo katika timu yao, zile pass wanazotoa, wametoa pass almost karibia nne, lakini ni mbili tu au moja ambayo imepatikana na mtu kwenda kufunga, ambayo ni ile mechi ameenda kufunga foul basket. Lakini wangekuwa makini wale wings ambao wanakimbia pembeni, sasa hivi matokeo nafikiri ingekuwa mazuri kwao. Kingine composure imekuwa nzuri sana kwa upande wa unaona kabisa Alex ndo ana keep ile rhythm na maintenance ya team kwamba akiwa na mpira yeye anaweza akasubiri na watu wawili wamekuja akatoa extra pass na yule alichukua anaweza akatoa extra pass hivyo hivyo. Mwisho wa siku unakuta wao wako wengi offense kuliko watu wa defense.
Tunaweza tukazungumza defense ya Veins imefanikiwa kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, actually imefanikiwa ukiangalia according to the scores, katika game karibia tatu nne za Dar City huwa wanamaliza games second quarter, lakini I think for the first time Dar City wao wanamaliza hadi inakuja kota ya tatu wanaenda inamalizika kota pili. Sasa hivi timu pinzani ndio inakuwa ina lead. Kwa hiyo ukiangalia hata defense wamecheza vizuri na ndio maana offense wameweza kucheza. Kwa tunasemaga kwenye basket, the moment you play the good defense, ndio inakuja ile offense nzuri zaidi kutokana unakuwa umehustle sana kwenye defense. Kwa hiyo unapopata ule mpira unaona kama ni dhahabu kwamba huu mpira ni lazima nisiupoteze, na kama hata nikienda kupoteza offense yangu au turnover yangu yote ishie kwenye lead.
Kocha Mbise, pengine kwa namna ambavyo Dar City umeingia katika mchezo wa leo, kwa namna moja ama nyingine unasema approach ya kocha Mudi haijafanikiwa kwa namna yake, pengine kwa namna ambavyo alitazamia, pengine kitu ambacho anapaswa kukifanya kwenye kota tatu na kota nne, pengine kurudi katika rhythm yake ambayo tumezoea kumuona coach Mudi akicheza.
Yeah, by the way, basketball kumbuka, unaweza kuwa na timu kubwa lakini wanaingia ndani ni watu watano. Kwa utakuwa watano watano kule. Jumla uwanjani mtakuwa 10. Na basketball ni game of tempo. The moment ukifanya makosa, ukiangalia Dar City wamefika sana kwenye elimu, wameattempt, lakini zile attempt zao hazijageuka kuwa numbers. Kwa hiyo nayo ile ni kitu ambacho hawajazoea. Kwa hiyo kitu anachotakiwa, wanatakiwa kutulia. Wana benchi nzuri, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Plan gani wanatakiwa kutumia ni kutulia tu. Wana attempt, wanaenda wana feed goal vizuri, lakini wageuzi zile feed kuwa numbers. Kwa hiyo wanatakiwa kwenda kwa attempt na waweze kufunga. Wakifunga na kuwa inaleta
Kwa kuanza kocha Mbise, pengine Veins pia anapaswa kufanya nini, kwa sababu tayari ushatengeneza range kama pointi 5 hivi, kipi ambacho anapaswa kukiongeza pengine ku maintain range na kuongeza zaidi, pengine kuibuka na ushindi katika game hii?
Cha kwanza wasibadilishe playing style. The way walivyokuwa wanacheza kwenye trap wanaocheza Dar City, kitu anachokifanya Veins kwamba ukishika mpira, kitu cha kwanza kabisa naangalia nani wa kumpasia. Nani wa kumpasia tu waendelee na hizo passing passing passing, mwisho wa siku unaweza kufika, wasibadilishe game wanaocheza kutokana the moment unakuwa just unaenda kwa game nyingine, unaweza ukapoteza ile rhythm. Kwa hiyo wanatakiwa ku maintain hiyo rhythm, wanatakiwa kushare the ball, wanatakiwa kuattack pale wanapopata nafasi ya kuattack, na pale wanapopata nafasi ya kuattack wanatakiwa kufunga kwa kila chance, kutokana unapocheza na Dar City, the moment unapopata chance unatakiwa kufunga.
Zimamoto kwa chance kocha, mimi nikushukuru sana kwa time yako, lakini kwa kutupatia uchambuzi wa kina kabisa, pengine tupata tathmini ya namna ambavyo game ilikuwa kiufundi, lakini pia tathmini ya kile ambacho tunatarajia tukwenda kushuhudia katika kota ya tatu na kota ya nne. Mimi Toto Bisma.
Nirejeshe matangazo yako kocha Hassan Maximo pamoja na Kimbambao ili uweze kupata simulizi ya kota ya tatu na kota ya nne. Endelea kuenjoy.
Imeanza.
Kota ya tatu imeanza hapa kwenye mechi hii.
Sasa kuna mabadiliko ambayo yamefanyika hapa haraka haraka. Umeona Evans ameingia hapa na sasa ni Evans jaribu kwenda ndani, inside pass Sibanyoni, mpira umemponyoka ule, ni kama namna umemteleza. Na dakika ya 9 na sekunde 13 ni kwanza kota ya tatu imeanza. Niko mimi hapa na Kimbaumbau, one and the only Kimbaumbau the genius. Sasa Meshak with Sibanyoni, lakini wachezaji wengi pia wa Dar City leo hawapo, majeraha. Tumeona Sheikh Diallo ana injury ya mkono, lakini Cisco anaumwa pia injury hiyo. Ali zimefanya kidogo kwenye kikosi kukosekana watu hapa kadha wa kadha. Sasa ni Jamali huyu jaribu kwenda na watu wanaotilia miguu mpira ule.
Jamal with the ball.
Evans Amini fake 3 point, Amini mkosa, no good. Sasa Amini bado anao mpira ule, ni Jamal with a three, no good. Kazi kwelikweli, ni kweli ni mali ya Dar City ile,
Umemgonga kwenye mguu Meshak.
na 28 kwa 22 ni 6 points game kwenye basketball. Hizo ni point chache sana, ni tatu tu mbili. Angalia Amini mkosa alivyo fly vita, hapana, mpira utoki kirahisi, na referee anasema ni kweli ni foul ile, wewe ulikwenda kucheza viungo vya mwenzako baada ya kucheza mtu.
So far so far so good. Naona kuna kitu ambacho coach Mudi anakifanya. It's all about bench rotation. Na wanafanya hivi ili kuwafanya wachezaji, kila mchezaji awe na rhythm ya kucheza. All in all, imekuwa nzuri kwao. Na lakini Veins inabidi wajue huu mtego walioingia. Huu ni mtego kama mtego mwingine.
Sasa angalia na outbound Sibanyoni anarekodi ya rebounds 25 ball na Cisco Ngaiza anarekodi pia ya rebounds. Angalia box out ile Alex. Sasa ni Ronald Chisobwe, Ronald Tumesha jumper no good, rebound Amini Mkosa, mtu chuma kweli kweli. Sasa ni Dashiri na Evan swing ball, Amini with a 3 point jumper no good, kinyang'anyiro pale kikubwa kweli kweli. Angalia hilo kwa Alex, anaweka point good na ni 30 kwa 22. Alex huyo hapo kisha Dar City zamani na sasa hivi Haji Mbegu, ni kweli ametia mkono Alex.
Ameua mbu. Umesikia kibao kile cha kuua mbu.
Basketball bana ni mchezo ambao hautaki kashikashi, wao wanafuata sheria tu.
Unasema it's a game of contact, lakini contact yako isiwe aggressive kumfanya mchezaji mwenzio au apate majeraha.
Ni kweli kabisa,
Moja kati ya kichekesho ambacho kifahamu ni kwamba Alex Bwana, ukimuuliza idol wako ni nani katika point guard skills, atakwambia ni Evans Davis, na leo wanacheza against.
acha tuone hizo. Angalia open court, angalia Jamal
Oh, Jamal take pride and I score.
open court ile aliyekewa Jamal na Dar City wana utajiri wa wachezaji kweli kweli. Jamal ya kucheza kota ya kwanza, ya pili wala ya pili, ile kota hii ya tatu umemuona hapa na ni 30 kwa 24, 6 points game. Jamali again, no good.
Moja kati ya kichekesho ambacho nakupa mpaka sasa inatakiwa ukifahamu, Jamali ndo mchezaji pekee Tanzania na Dar es Salaam hajawahi kucheza timu ndogo toka anaanza career yake. Yaani alianza tu kucheza Magone ikiwa chini kabisa wakiwa na miaka midogo, akaenda Uganda, akarudi Savio, Savio Dar City. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amecheza timu kubwa tu, na yeye na Saduni walikuwa timu moja Uganda pamoja na Meshak. Kwa hiyo ni wachezaji wanajuana vizuri sana. Wamesoma pamoja Sita High Uganda. Walikuwa na timu yao ambayo walikuwa mabingwa wa FEASA.
Yes, mashindano hayo ya Afrika Mashariki upande wa shule za sekondari. Angalia rebound zile, Ronald anafanyiwa foul na Jamal na ball. Sasa Ronald bana ni mtu wa kujitoa kwelikweli, ni moja kati ya wachezaji wanaojitoa kwelikweli.
Leo ukisikia kila mmoja acheze nyumbani kwao ndo hii.
Hapa defense ya Kiromba imeanza, ni full court press.
Na asilimia 70
Sasa mtu na mtu,
ya wachezaji unaowaona hapa.
Alex with the baby layup ile, angalia floater, lakini no good. Sasa Saidun pia mtu wa mpira mpira sana, ni ball handler mzuri. Angalia handover hiyo, bado Mesha kwa Saidun. Mesha amefungua finger roll ile.
Whoa! Everybody want dunk here.
Game ina pressure kweli kweli. Dar City ni kama
Foul Alex bwana. Coach Maximo na kusaidia tu kwenye hili na nikukumbushe kwamba 70% ya wachezaji unaowaona ndani hapo wamezaliwa kwenye kiwanja hiki wanachocheza sasa. Unamwongelea
unamaanisha Don Bosco.
Jamal, unamwongelea Saaduni, unamwongelea Evans Davis, unamwongelea Alex bwana, wote hapa ndo nyumbani.
Sasa
Kwa hiyo wanacheza nyumbani kwao na ndo kiwanja ambacho kimewatoa.
dakika 5 nikupa jina la Walking Library siku ile. Wewe ni library inayotembea.
Yeah.
Alex Mulumba tena kwa Alex, ni Sobwe inside kick out, Alex kwenda Alex na steal ile.
Ronaldo Kisobwe,
Sasa Kisobwe, Ronald Kisobwe kwenda kwenye kweli. Jonas Mushi KD ametambulishwa sasa kwenye mchezo, na Haji Mbegu yuko pale, Sibanyoni pia yuko pale. Hate zile ukiziangalia rebound lazima za kiroho mbaya
mmoja kati ya watu ambao wametransform game yao, kwa lugha nyingine unaweza kusema wameibadili na kuelevate game yao ni Haji Mbegu. Haji Mbegu before tulikuwa tunamtumia kama center, lakini kwa sasa anatumika kama small forward na amekuwa mzuri sana kwenye nyakati haswa kurusha mitupo ya threes.
na anashoot kweli kweli. KD 3 pointer no good.
Wow!
Beautiful face from Sibanyoni, apiga face ile.
Simba Nyoni! Ile pesa anapiga hapo anakuambia sia bonga, sia bonga, sia bonga, sia bonga kakuru.
Walking Library wanatoa kidogo madini hicho kizuru hicho. Sasa Alex kwanza anaugulia mpira kuvuka hapo, unavuka lakini ukifika mbele utulivu. Angalia ile
What a scoop layup from Sadun.
scoop play up. Watu na nyuko kugusa. Mesha Emmanuel for 3.
Meshak Emanueli anakosa Meshak, another one.
No good. Mesha kimetip tena. Sibanyoni amewahi mpira wake.
Sibanyoni.
Haji Mbegu with the flavor.
Whoa! A kid, Tyron Edward huwa anajiita kid from Tanga, lakini Haji Mbegu anaitwa kid from Levelosi.
Tanga. Na ni 30 kwa 28, 2 points game from 6 to 2. So Dar City cut the gap from 6 to 2. Ni hatua kubwa kwelikweli. Nani time out hiyo. Mechi imeshaanza kuwa ngumu sasa.
Ukifika
Naanza kuona makocha wanatembelea sana benchi ile, unajua mambo yameanza kuwa magumu hasa, na ni dakika 4 na sekunde 17 zikisalia kumalizika kwa kota hii ya tatu.
ndivyo sivyo,
Kumbuka hii ndio kota ya kuweka mambo sawa. Kota ya nne ile mara nyingi huwa ngumu kwelikweli.
tunaita force kota, kota ya kufosi.
Kota ya nne mara nyingi hii ni kota ya kuweka vitu sawa, kulainisha.
Hii kota ya walainishaji.
Kota ya nne mara nyingi waganga wanaweka airplane mode au wanatoa betri kabisa nyuma kwenye, wanatumiaga visimu vile vitochi.
Kwa muda wote hapatikani. Sasa unashindwa kumlaumu nani, unabaki unamlaumu kocha ama wachezaji, na mechi imekuwa ngumu haswa. 30 kwa 28, 30 kwao Vein na 28 Dar City. Dar City wame come up kweli kweli. Angalia substitution ile rotation coach Mudi alikuwa anaifanya ni rotation ambayo unaona kabisa ni ya mabadiliko. Wako wachezaji wanapumzika, wako wachezaji wakiingizwa wanafanya kazi, na specifically kuna wachezaji wanaingizwa kwa ajili ya kufanya kazi specifically.
Kuna mchezaji anakuwa ni mpango kazi wa coach kwa sababu ya nini ambacho anatakiwa kucheza, na ndio maana hata rotation ya benchi la Veins nimeona imekuwa tofauti kidogo. Kuna mchezaji kama Jordan Pamba ameshindwa kuingia, ni mmoja kati ya vijana ambao ni wazuri sana katika game ya basketball na alikuwa national team ya under 18, mchezaji wa under 18, lakini ukimuona height yake jinsi alivyo na weight jinsi alivyo ni mkubwa, size kwa umbo, anakimbizana na Jimbegu. Ujue ni shughuli ambayo tunaitegemea next generation itakuwa shughuli nyingine ngumu hapa Tanzania.
Ni kweli, na ball sasa ni ya Vein. Acha tuone hiyo Vein screen sasa, Saidun with the ball.
Oho!
Shot! No good, dance with the ball ile na yani 30 kwa 28 still Stein TV ndio inarusha mubashara matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa kwenye viwanja vya Don Bosco Upanga.
Oh! Sema bonanza. Haji Mbegu.
Ajimbegu with the three. Angalia watu wanakwenda rebound. Sibajoni ni mwepesi kwa kurudi defense. Ni moja kati ya wachezaji ambao sio wavivu. Sabibi Baraka, Sabibi inside, watu wametip ball ile.
Sasa hiyo ndio ukomba.
Koma ile.
Tunaondoka nao. We take authority, tunachukua mali yetu hiyo.
Ukisikia neno kukomba ndio hiyo.
Yeah.
Na sasa ni ile Saidun fake shot, no good. Kisobwe no. Meshak kuweka ile na it was a very good plays here.
Wow.
Ni mchezo mzuri kweli kweli, ni namna alitime sana time akashoot, ilikuwa ni under pressure kweli kweli, lakini mpira ulivyogonga rim shot 20 clock ile ikarudi 14 na wakaweza kufanya ujanja ujanja ule ambao mpaka sasa unamwona Meshak kwenye line na shoot free throw ya kwanza hiyo anapata ni 31 kwa 28 scores hizo, dakika 3 na sekunde 13 zikisalia.
Ikarudi 14. Anapata.
Ya pili anaweka na hiyo
Weka 100% kwa Meshak kwenye free throw. First time alipata basket and foul, akapata 3 point play. Ila na sasa pia amepata zote mbili na ameweza kuscore.
ni kweli hasa, tuone 3 pointer hiyo Sibanyoni na Sibanyoni pia 3 pointer pia amesha kurusha akapata.
Sibanyoni with a 3 point. Amekuwa ni ana accuracy kubwa kwenye kurusha 3 point kwa sababu mechi zote alizocheza amerusha 3 point na amepata, sio moja. Kuna game alifanya kwenye kila kota alirusha 3 point moja na akawa amepata.
Ni kweli,
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kufanya hivyo vitu pia. Ni mbadala sahihi kwa Hashim Thabiti kwa msimu huu.
ni kweli.
Saduni.
Saduni sasa ana control Meshak kwa Sadun Kisobwe, angalia ile amemwekea ile Meshak, lakini watu wame intercept pass. KD mpira umemponyoka na umekwenda nje.
Waswahili wana misemo yao bwana. Nasikia Coach Maximo?
Ndio
Waswahili wana misemo yao bwana, wanasema raha ya mbio msifia anaye kukimbiza. Sasa Dar City wanamkimbiza Veins taratibu, na Veins naye anakimbia kweli kweli.
Ni kweli.
Sasa ni nani atakayefungua hiyo loki?
Baraka sasa kwa Meshak.
Meshak.
Meshak imekula jumper.
Hit it. Woo! 34-28. Dakika zikisalia 2, game iko hot kweli kweli. Namwona Evans. Evans on the way. Ameingia sasa Elijah. Mkalo hizi kazi. Evans for 3. Njiwa. Meshak. Wapi?
Wow!
Ning'inia ile Haji Mbegu.
Haji Mbegu.
Mechi imekuwa tamu sana. 30-34. Dakika 1 sekunde 27 zikisalia. Saidun with the ball. Baiba mpira ule.
Nice steal, Evans.
Sasa Vein Haji Mbegu with the Meshak.
Shooting to Haji Mbegu. Sibanyoni aliiomba nje mapema sana, lakini Haji Mbegu alikuwa ana force hiki alichokipata, na of course kwa sababu ni mzuri kwenye eneo hilo la free throw na ameipata hiyo free throw, basi inakuwa ni nzuri kwake.
Nipe.
Haji Mbegu, kid from Levelosi au Levolosi. Levolosi pale Arusha, ukimtaja Haji Mbegu ni amekuwa ni icon wa lile eneo lote. Anapata ya kwanza. Mmoja kati ya wachezaji pia ambao kwa Tanzania amezunguka nchi nyingi kucheza. Haji Mbegu alishaenda Uzbekistan.
Shida Arabuni pia.
Uzbekistan amecheza ligi na amerudi akacheza Tanzania tena, akacheza Paz, akacheza Dar City.
Alex amerudi tena ndani na ile press imerudi tena Dar City.
Nachelea kusema Sabibi amejua kumuadaa Jonas kwamba okay, napita hapa, wewe huwezi kunikaba, lakini akiwa na lengo kwamba nitengeneze foul.
Alex
Na kafanikiwa. Mtu na idol wake hapo.
Alex with the three, no good. Urushaji wa Alex bana.
Kwa wale watoto wa zamani wa kucheza gololi,
Wanasema kila mtu na urushaji wake bana. KD Jonas.
Wale wacheza gololi wa zamani, kuna ule mchezo wa gololi kama umeshawahi kucheza miaka ile, basi ndo anavyorusha yeye, yani kama anarusha gololi vile.
Time out hiyo, na wakati huo ni 34-32. 34 za kwao Veins na 32 ni za Dar City. Dar City they kept the gap na sasa ni 2 points game. Coach Kimbaumbau, kwa haraka haraka kabla hawajaingia hawa, nini dakika hizi mbili za mwisho umeona nini hasa?
Anayeimba mwishoni ndo anayesifiwa siku zote, na inategemea unaimba nyimbo gani. Inaweza ikawa ni nyimbo ya majonzi au nyimbo ya furaha. Kwa hiyo kama watu wako kwenye furaha, basi nyimbo yako itapendwa zaidi, lakini kama watu wapo kwenye huzuni, pia nyimbo yako itapendwa zaidi. Inategemea hiyo nyimbo imeimbwa kwenye mahadhi gani. So far Dar City wanachokifanya ni wanamfukuza mwizi kimya kimya. Wanamfukuza mwizi kimya kimya kwa aina ya game yao wanaocheza. Hawana haraka wala hawana vurugu kwenye kukimbizana. Kwa hiyo wanatembea taratibu na wanachokifanya ni sahihi kabisa, ila waongeze umakini katika finishing yao, kwa sababu finishing yao imekuwa na shida kidogo kwa sasa hivi.
Basi tunakwenda break fupi, tukirejea moja kwa moja tunakwenda kwenye kumalizia kota ya tatu hii. Na tumerejea hapa kimbaumbau kwenye kota hii, ni sekunde 45 zimesalia. Dar City Balls, KD 3 pointer, Elijah anaweka, Elijah ana tie the game hapa na ni 34-34.
Oh, tie.
Moto, ukisikia moto ndio huu. Sasa mambo yameweza kuwa magumu. Sabibi Evans, David Elijah, kipande kwelikweli hicho, kick out KD Sibanyoni and no good. Sibanyoni alikwenda juu kwelikweli. Sekunde 11 zikisalia hapa kumalizika kwa kota hii.
Nilikuambia kwamba hawa Dar City wanamfukuza mwizi kimya kimya, na umakini wao ukiwepo kwenye finishing hapo kwenye paint, basi game wanaenda kuimaliza sasa hivi.
Evans amefanya turnover na mpira umetoka unaelekea sasa Dar City, mzigo umetaa yule. Alex with the ball, sekunde 5 zimesalia na kota ya tatu imemalizika hapa Don Bosco Upanga. Tuko mubashara kabisa live kupitia Stein TV on YouTube channel Stein TV, lakini Instagram Stein TV pia, kwa unapata hapa simulizi, lakini pictures na mengineyo kadha wa kadha, interviews zote unazipata hapa kupitia Stein TV. Kibaobao 34-34, kota ya nne tunakwenda sasa kumaliza mchezo huu.
So
Nipe ile tathmini yako kwa haraka haraka, kota ya nne unaiona ni kota ya aina gani? Tie the game.
Kota ya nne naiona itakuwa ni kota ya kufunguka zaidi kwa upande wa Dar City, kwa sababu Dar City watatumia silaha zao zote walizonazo ili waweze kusecure ushindi wa leo, lakini pia kwa Veins watakubali kucheza kama walivyocheza kota ya kwanza kwamba wao ni second option. Kwa hiyo watakuwa wanashambulia kwa staili ya kushtukiza, maana yake watawategemea Dar City wawe na mpira kwa muda mrefu ili wao waweze kusecure ile nafasi yao. Lakini nalirudia tena hili umakini wa kutokumaliza foul mapema ndio utakaokusaidia kwenye nyakati hizi, lakini so far wachezaji wengi wa Veins wamekuwa wako kwenye foul trouble na wamekuwa wakiingia mapema sana kwenye nyakati hizo za foul trouble. Maana yake inawapa ugumu katika swala zima la defense, maana yake itakuwa wazi. Kota ya nne kama tunavyojua jina lake inaitwa force quarter, kota ya kuforce. Kwa hiyo hali itakuwa namna hiyo, kila mmoja ataingia kuforce ili apate matokeo, na msemo wangu ni ule ule, raha ya safari ni mwishoni. Useme safari ilikuwa nzuri, lakini hujafika kituo husika ambacho ulikuwa unatakiwa kufika. Umetoka Kigoma kuja Dar es Salaam, ili safari iwe nzuri, basi ufike Dar es Salaam. Umetoka Kilimanjaro ufike Dar es Salaam, basi Dar es Salaam ukishafika pale ndo mambo yanakuwa vizuri. Asante sana, na wanarudi kama tulivyokubaliana. Umeshamaliza mkuu?
Kota ya nne sasa imeanza rasmi na utaratibu ni ule ule, Dar City hawajabadilisha, ni full court press hapa. Mchawi pumzi tu, endurance hapa ndio kitu cha msingi. Tena mid-range jumper, Meshak kwa mid-range zile.
Meshak ni mzuri sana kwenye eneo hili.
Score ni 36-34, kota ya nne hii. Tunaangalia burudani kwelikweli hapa Don Bosco Upanga, yuko Jordan mbele ya Sibanyoni na ni out of bound.
Rodo Kisobwe arudi ndani apumzika. Emmanuel Muramba leo bana, three pointers kama zilikuwa zimekaakaa hivi.
Yes, mara nyingi mchezaji ambaye ana shoot 3 point akiwa anakaba mara nyingi anapoteza tachi kwenye nyakati za kukaba.
Elijah sasa yuko na, angalia penetration hiyo and account Jonas Mushi, one of the best scorer here in Tanzania, moja kati ya wafungaji kwelikweli wanaolijua goli haswa, ile kiwa penetration ile na Elijah
Mukalebai,
Mukalebai, mutu ile kutoka Zambia, mtu ya kazi kwelikweli, alimwekea bounce pass inside one na kaitendea haki.
Lusaka, Zambia.
Sasa ni tie again 36-36 with free throw amekosa leo. KD vipi? Kisobwe, Kisobwe tena sasa ni Alex, Alex Flota, no good. Sibanyoni yupo kama waziri wa ulinzi pale. Angalia watu wameiparuza ile. Meshak anafanya kazi kubwa kwelikweli. Meshak leo fanya kazi kubwa kwelikweli. Alex,
Sibanyoni anakula body defensive na
three point Alex, no good, rebound Ajimbegu.
Ajimbegu. Sibanyoni anakula defense, Meshak anakula defense.
36-36 hapa, mechi imekuwa tight kwelikweli. Jordan ameingia, anabaki na Sibanyoni, kazi yake ni Sibanyoni tu, kinyang'anyiro kikali pale, na uongozi sasa ni wa Dar City 38 kwa 36.
Moja ya kituko kilichofanyika hapa kiliwahi kufanyika kwenye mechi ya Dar City kwenye Road to BAL kule Nairobi, ndo alichokifanya Elijah. Sehemu ya kutumia nguvu anagusa kidogo tu, hataki kutumia nguvu.
Midrange jumper Meshak, ulisema huyu hizi ataweka kwelikweli mpaka useme basi.
Mid-range Meshak atakuumiza.
38 kwa 38, wacha tuone hiyo mechi ngumu kwelikweli. Ukisikia mechi ngumu haswa ndio hii.
Jonas
Jonas with the mid-range jumper, Jordan with the rebound.
Jordan Manin
Sasa ni Alex with the ball. Meshak, Meshak niko na Sibanyoni huku. Meshak tena, Alex huyo yuko na ball, ameingiza kwa Meshak. Meshak, Meshak ile amekutana na Sibanyoni pale, mtu mtu. Acha tuone hizo. Yuko Sibanyoni pale na Jordan,
kwa height ya Sibanyoni na anavodunda, umeona.
na sasa angalia hiyo 38 kwa 38, hitting, shooting two free throws, na ni time out sasa. Tupe hizi dakika 4 kimbaumbau coach.
Nachokiona nilisema mwanzo kwamba kila mmoja ataingia kwa pesi yake na Dar City wataingia kwa kutumia inside game zaidi, kwa sababu wanajua wachezaji wengi wa ambao ni tegemeo wa Veins wapo katika foul mbili mbili na mpaka tatu. Kwa hiyo ili kuweza kulizoea eneo lao, ina maana lazima waingie kwenye kuwapeleka kwenye foul trouble na kuwalazimisha kwenye paint. Vivyo hivyo kwa upande wa Veins wenyewe wamekubali kuwa timu ya pili, lakini kwa kuwa kwao timu ya pili wameamua kutumia makosa ya Dar City haswa pale kwenye Shot selection ambazo wanazifanya Dar City zimekuwa sio accurate na hazijawa sahihi kwenye matukio sahihi. Maanake kwa mfano kama Jonas amekuwa amepata shot selection zake nyingi, lakini anakosa. Kwa hiyo zile bounce nyingi wamekuwa wakizidominate wao kwenye upande wa defensive na wanaenda kufanya jambo upande wa pili. Meshak amekuwa mwiba kwa upande wa Dar City. All in all, Sibanyoni anakupa option nyingine kwamba yeye ni big man wa kileo ambaye anaweza akachukua mpira juu na akafanya handling na akaingia ndani, na ndio maana tunamuona yuko kwenye free throw line, na so far so good. Ni maeneo ambayo amekuwa rahisi kwake kuweza kuscore zaidi kwenye paint na kwenye free throw. Tuone hizi free throw mbili alizopata, nini atakachokwenda kukifanya. Accuracy yake ni kubwa, 100% still he had it. Tuone anachoenda kukifanya kwa sasa. Baada ya hapo tutaongea baadaye. Kwa nini nasema tutaongea baadaye? Tusubirie kama dakika 5 tuache game flow, kwa sababu kumekuwa kuna physical battle kubwa sana ndani ya game kwa sasa.
Kota ya nne hii, Sibanyoni kwenye line naweka ile 39-38, anaitanguliza Dar City mbele. Tayari na ya pili anaweka Dar City up 40-38, Dar City wakiongoza. Pambano bado umekuwa mkali kwelikweli, anaweka ina count.
Ehe. Kuna maneno ya Waswahili, kuna maneno ya vitabu vinasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Lakini sitaki kumalizia hiyo ya pili.
Wewe ni Mswahili kwelikweli, umekuwa na maneno ya mafumbo haswa. Sasa na kwa sisi Waswahili wenzako na ameweka ile, angalia rebound.
Alafu Sibanyoni,
Sibanyoni ni kazi zake hizi,
sitashangaa kuona ana zaidi ya 20 plus ya rebound, offensive and defensive.
kula sana rebound.
Ni mtu wa mali ya maana ile ilikuwa ni foul, basket and foul.
40-40,
Aji Mbegu
watu wamechukua tango ile, ni hapa kosa moja, watu wamechukua mali. Dakika 5 na sekunde 54 zikisalia, 40-40, tie game. Sobwe meweka ile, mekutana na Elijah mtu chuma. Sibanyoni sasa David, watu wamebeta mali ile. Sasa ni Ronald Chisobwe. Kuna watu wamecheza bila kutoka muda mrefu kwelikweli, mtu kama Meshak
na uwepo wake ni bora zaidi, lazima acheze.
cheza muda mrefu sana.
Ish.
Three pointer no good, ni 40-40. Kazi ipo hapa leo, ukisikia kazi ipo ni kweli, game ya kiwango kwelikweli. Stein TV ndio warusha matangazo haya mubashara kabisa kutoka hapa Don Bosco Upanga. Sasa Elijah yuko pale na kick out kwa Haji Mbegu with a nice three pointer.
Aji Mbegu.
Haji Mbegu, tulisema hapa Haji sasa hivi sio sente kama zamani, na three pointers hizi ni shughuli zake pia.
Oh!
Jumper ni shughuli zake pia. Acha tuone sasa mechi imekuwa, angalia Sibanyoni inafanya kazi nyingi, ni defensive player. Sasa KD naweka kubembeleza rim, points hizo zinaondoka. 40-45 tayari Dar City mbele akiongoza 45 dhidi ya 40 zao Vein. Hapa ukikosea sehemu tu watu wanaondoka kimbaumbau. Umeona mchezo wa aina gani?
Nilikwambia kwamba Sibanyoni anaibeba hii game kwenye mabega yake kwa sababu ya aina ya staili yake anaocheza. Ukumbuke ni mtu mwenye futi 7, lakini the way anavyochukua mpira na anavodunda unaweza ukadhani ni mtu mwenye futi 6 vile anavyokuwa mdogo, lakini anavyo execute ile play, kwa sababu yeye ni mkubwa, watu wana expect yeye atakuwepo ndani, lakini yeye anatoka nje. Kitendo kile cha kutoka nje, wanacheza kitu kimoja kinaitwa five man out, maanake watu wote wanakuwa nje. Kwa hiyo key inakuwa ni paint, inakuwa nyeupe kabisa. Kwa hiyo asilimia kubwa inachotokea hapo ni one on one and kick out. Kwa hiyo unaona Evans anajitahidi kufanya hivyo, lakini anapata turnover. Ila Sibanyoni kila anapoingia akifanya kick out inamkuta mtu akiwa katika eneo sahihi. Maana yake Sibanyoni ameamua kui transform game ya Dar City na kuweza kuwasababisha waweze kulead kwa hizo basket tano pointi 5 ambazo wako mbele mpaka sasa.
Time out ile imeisha sasa. Naona coach Maige na Emmanuel Murumba, lakini Aguto wote wapo. Aguto ameingia. Game iko live 40 45 40 kwa 45.
Saduni the risk taker
Vein inaonekana wana upinzani kweli kweli. Meshak with another beautiful jumper. Zile jumper zake zile Meshak.
Kwenye mid range Mesha akaachana naye kwenye hilo eneo. Nitasema kidogo eneo kama hilo, maana yake inatakiwa mtu awe oh, for the first time he scored.
KD three pointer. KD leo amefunga three pointer ya kwanza, maana alikuwa na kiu nazo kweli kweli,
For the first time he scored that hiyo 3 point, na ndo imefungua mkono wake tunasema.
alikuwa anazitafuta. Ni shooter KD, lakini leo alikuwa anasema siku wapi. Sasa Vein wako kwenye utawala, dakika 3 zikisalia, muda na yenyewe sio rafiki.
Sadun the risk taker, mid range
Midrange jumper no good this time, sio na Evans David with the ball, kick out Mbegu.
catch and shoot, Aji Mbegu airball.
42 kwa 48, scores zinakimbia kwelikweli, ni 6 points game sasa. Ile point 6 zile zilizokuwa juu zimebadilika sasa, utawala umekuwa ni wa,
Dar City.
angalia hiyo
Sadun is a risk taker.
mid-range, Sadun in out, kisikia in and out ndo hiyo.
Oh! Evans Davis.
Na dakika na zenyewe sio rafiki, dakika 2 sekunde 35 zikisalia hapa kumalizika. Angalia Elijah, beautiful turn, lakini tango linapigwa lile. So what a beautiful turn for Elijah,
Sasa hiyo ndo mputo ule uliokuwa unausema kuputa, huo ndo mputo sasa.
lakini watu walikuwepo pale Aguto, watu wameubeta ule
Na pa umeondolewa.
kazi kwelikweli. Three pointer Jesus Felix pale katikati ni vita kwelikweli. Ni 48 kwa 42.
Coach Maximo Bundi bado kang'ang'ania kwa upande wa Vance.
Bundi bado yupo golini pale, na ilikuwa ni aina ya pass zile, kwa sababu yuko Sibanyoni. Sibanyoni anapokuwepo, wewe weka tu mpira,
Evans Davis one of the best point guard ambao
ana utulivu sana wa hali ya juu,
wanajua kucheza na mpira na ni wazuri pia kwenye defense.
lakini hata kwenye defense Evans ni sahihi.
Ni mzuri sana kwenye eneo hilo.
Amekill dribble akiwa ajui apeleke wapi mpira
Sibanyoni amefanya foul na anafanya foul kwa sababu moja tu, kwamba ametoka juu na amekutana na mtu mfupi.
fupi. Yes,
Lakini kama angekuwa ni mtu mrefu kama yeye, naamini isingekuwa foul, ingekuwa just a contact tu ambayo ni a basketball contact.
Ila Saidun with the ball.
Saduni na Evans Manning.
Saidun
Block for Elijah.
pigwa block na Elijah hapa.
Felix easy anakosa.
Felix amekosa layup peke yake, amekosa layup first break.
What a miss. What a miss.
Kazi kweli kweli. 42 kwa 48, a 6 points game. Ash with a 3 point, no good rebound. Watu wamevusha mpira kale, Elijah huyo bado.
Evans Davis.
Kazi kweli kweli, mechi imekuwa ngumu hasa.
Sibanyoni. Sibanyoni easy. Elijah, nice block.
Pigwa block ile na ni shot clock 24 ile, watu wamenuna kweli kweli, defensive ile kali sana ya Veins, na Veins ni moja kati ya timu ambazo imepanda, ni timu ambayo msimu huu ni mgeni na ni mpya, lakini aina ya ushindani ambayo imeonyesha mpaka sasa hivi ni ushindani mkubwa kweli kweli, na
They are the solid defense, wanacheza solid sana defense ambayo imekuwa ni nzuri kwao.
unaona kwa namna moja ama nyingine ushindani umekuwa mkubwa, lakini Dar City wameweka ushindani zaidi na safari hiyo wamezidi kuongeza vyuma. Unamwona mtu kama Elijah alikuwepo NBL, lakini mchezaji kama Sibanyoni msimu wake wa kwanza huu. Sasa ni Vein, dakika ni sekunde 52, ni 6 points zinapigwa screen, lakini wapi Agutu, kazi kwelikweli, mechi iko tough sana na inahitajika saa nyingine utulivu tu na umakini ili vitu viweze kwenda. Evans ni 42 kwa 48, sekunde 36, ni 6 points game. Sasa ni position moja tu. Elijah,
Jordan Manning anachokifanya ni kuprotect rim whatever is happened, score in my rim.
sekunde 27 zimesalia hapa, ni 6 points game. Dar City wamejaribu kupush kwelikweli, walikuwa nyuma muda mrefu na Vein wameongoza muda mrefu kwelikweli,
But I told you kwamba nyimbo nzuri itakayoimbwa ni mwishoni, sio kwa sasa.
bado ngoja hatujaiona bado, ni kweli, si kwa sasa maana ni sekunde ni 27.
Nimeisema nyimbo nzuri itakayoimbwa ni mwishoni.
Wacha tuone sekunde zikisalia 27, na Kibaumbao wanasema nyimbo nzuri itakayoimbwa ni mwishoni. Wacha tuone nani ataimba nyimbo hiyo.
Na nyimbo nzuri inaimbwa kwenye upande gani? Unaweza ukawa kwenye majonzi, lakini ukaimbiwa nyimbo ya majonzi ya kukufariji ikawa nzuri kwako, lakini unaweza ukawa kwenye furaha ukaimbiwa nyimbo yenye furaha ikawa ni nzuri kwako kwa sababu uko kwenye furaha. Sasa kuimbiwa nyimbo ya furaha wakati uko kwenye majonzi, hiyo ni tofauti.
Sekunde ni 27 Kibaumbao.
All in all, nilitoka kuongelea kwamba kocha wa Dar City alikuwa anafanya kama bench rotation, ila baada ya kucatch rhythm naona ameamua kuweka the Avengers na game yake imerudi pale pale walipokuwa. Utulivu wa Sibanyoni, uwepo wa Elijah ambaye amekuwa akitumia nguvu yake zaidi, lakini Jonas dakika za mwisho amefunguka katika kufunga, na ndo maana tumeona Dar City wanaongoza kwa point hizo walizozipata kwa sasa, tofauti ya point 6 chini ya Veins. Imekuwa ni game nzuri sana na ndo maana tunaongea sasa hivi hapa maneno mengi, lakini all in all Coach Mohamed Mbwana ataendelea kuwa the best coach kwa sababu ya kile ambacho anakifanya, michoro yake imetimia.
Lakini pongezi pia kwa coach Magige Daudi, kazi anayofanya ni kubwa, umri wake ni mdogo, lakini kazi kubwa kwelikweli. Hizi substitution ambazo amefanya, sio kila mtu ukimpa Vein angeweza kufika hapa alipofika. Makocha wengi pia, maana kuna kucheza kwa upendeleo, kuna kucheza tu kusimamia benchi, kuna kucheza substitution.
Ni moja kati.
Elijah sio mchezo. Sasa ni Shalom Shalom Sibanyoni ameninginia pale, ni 50 kwa 42.
Whoa! Simple dunk.
Simple dunk, tunasema sweet.
Sweet au kiss the rim. Wanasema kiss the rim.
And game down.
Na game
Imemalizika. Coach Maximo.
Game imekamilika hapa kwenye viwanja hivi vya Don Bosco Upanga kwa score 50 za kwa Dar City na 42.